Hasira sometimes ni hasara, na mkifikia situation sio kutaka kuachana eti lazima muwe maadui, sio kweli.
Mm.
Yani mnaweza kuachana afu mkakutana kituo cha daladala bwana, oya, ya maisha yanaendelea, yani like hivyo.
Mm. Na maisha yakaendelea. Mm.
Sio lazima tuachane, yani hatuongei ya.
Mm.
Ukitengeneza kuwa rafiki na mtu ambaye uko naye kwenye relationship,
Mm.
even if hata mkifika mwisho, kwa mimi huwa naamua tuachane kama marafiki, kwa sababu kuna sana siku unaweza either ukakutana naye au like ukijuana na mtu kuna kitu yani something yani hivyo whatever, so lazima eti wasema Yesu kupasha viporo na nini, ah no, it's like lazima uweke baka cause yule ni binadamu by the way, yeah.
Mm. Kabisa.
So yani unataka tu kawaida afu fresh, maisha yanaendelea afu ile fresh sana, yeah.
Maisha yanaendelea. Sawa, hapo nimekuelewa. Nina, uko tayari? Kuna chochote unataka kumalizia Amran hapa? Tunaingia kwenye muziki.
Cha kumalizia, mtu ikitokea anakuonyesha anakupenda usimdharau, sio mjinga au hajaishiwa kukupenda, kwa sababu kuna milioni au bilioni huko nje wanamsubiri huyo mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu akikuonyesha anakupenda, ukaprove anakupenda,
Mm. Mm.
ichukulia hiyo, yani iwe ya iheshimu sana, iheshimu sana ya, kwa sababu wakati wewe unahisi mimi kumpata labda mtu fulani ni very easy, au kwa sababu niko naye cause yani mimi ndo the best than yani kuliko mwingine yoyote, no.
Iheshimu. Mm. Mm.
Kuna bora 99 mamilioni huko zaidi yako, lakini yeye alikuchagua tu wewe, no matter what, either awe mwanamke anaonyesha anapenda mwanaume au mwanaume anapenda mwanamke, respect, yani heshimu zile hisia zake za kwamba kwenye wengine wote wewe ndo umepita, kwa sababu mwisho wa siku lazima kuwe na number one.
Mm. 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 Mmoja.
So kama wewe umepita, basi respected hiyo.
Lovey dovey.